Yanga na Simba ni mechi ambayo of course inakuwa na pressure, lakini ukiniambia mimi ningetamani iwe kesho. Ningetamani iwe kesho kwa sababu unajua inasaidia sana mnabaki wenyewe mitandaoni, mjini mnabaki wenyewe, clubs mnaenda wenyewe. Yaani mimi ndio raha ile mechi. Yaani unajua sasa hivi inakuwa mitandaoni kelele kelele nyingi, watu wanasema sema, wanazua zua. Kwa hiyo mimi ningetamani iwe kesho. Na tunaomba TFF kama wataweza. Kama wataweza. Wanaweza katuruhusu tukaanza na wachezaji 9 hivi ili kuwarahisishia mambo kupeana kadi nyekundu itakuwa. Kwa hiyo tunaweza wakituruhusu, ingawa kanuni zinaruhusu kuanza na wachezaji 9, lakini tutaona tutaandika barua rasmi ikiwezekana tuanze 9 hivi, no doubt tutafunga. Tutafunga inshallah. Mwanjale ameshakuwa captain wa timu ya taifa ya Zimbabwe. Ameshakuwa captain wa Power Dynamos ambayo ilicheza nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Lakini ni mchezaji ambaye anakubalika sana ndani ya club, kwa maana ndani ya timu yenyewe, na ana uzoefu mkubwa. Boko hivyo hivyo, Boko kocha anamjua vizuri, ameshakuwa naye wakati akiwa kocha Azam Omog, Boko alikuwa captain pale. Kwa hiyo anaona muunganiko huu unaweza ukasaidia na kwa kweli hata sisi uongozi pendekezo lilipokuja mwalimu tuliona ni sahihi. Captain sio tu kuvaa kitambaa. Captain ana mambo mengi ndani ya pitch, lakini kwenye dressing room. Kwenye dressing room captain ana part kubwa sana ambayo watu wengi nadhani hawaielewi. Na si ajabu wala hatujafanya jambo la ajabu sana kwamba tumebadilisha nahodha. Simba sio klabu ya kwanza kufanya hivyo. Na wala sio sisi mara yetu ya kwanza kufanya hivyo. Jonas Mkude alikuwa captain wa Simba. Huko nyuma alikuwa yeye na Hassan Isiaka. Hapo kabla alikuwepo Cholo. Cholo kocha Goram alipokuja akasema no, coach captain atakuwa na Cholo aliendelea kucheza Simba na mambo yakaendelea vizuri tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu katika mabadiliko ambayo kocha amefanya, na wala halitaleta chaos yote kwenye club wala kwenye team. Tunaendelea vizuri na Jona amepokea vizuri kwa sababu ni mabadiliko ya kawaida, mabadiliko ya kawaida, na nadhani ana lengo la kuimarisha zaidi kikosi kwa maana ya mahitaji ya msimu huu. Sisi tunaamini mapendekezo ya kocha Omog yataboresha zaidi kikosi na ana lengo chanya kwa ajili ya timu. Wala lugha sio sababu hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Kwanza Jona anaweza communicate na kocha Omog vizuri tu. Anaweza kabisa. Unajua kuna lugha ya soka shekhe. Inawezekana asiwe fluent kama vile alivyo Tony Blair au Haji Manara, lakini kucommunicate na kocha kwa maana anaweza kabisa, no doubt. Si, nadhani ni sababu nyingine zaidi, sio sababu hiyo, sio sababu hiyo hata kidogo. Ni sababu ambayo ni ya kawaida tu ambayo lakini mimi ukiniambia deeply kwangu nimefurahia hii kwa sababu moja. Mimi ningetamani kumuona Mkude afocus zaidi na kazi yake ya pale uwanjani kuliko unajua unapokuwa captain wakati mwingine unacheza huku ukiwa umebeba vichwa 10 kwenye kichwa chako. Tokea lazima ukimbie. Lakini nataka Mkude concentrate pale katikati, apigane kama alivyo. Itampa fursa zaidi. Unajua wakati mwingine unaweza ukamuondolea mtu madaraka fulani ili umpe nafasi ya kutumika zaidi. Nadhani ndio alichokifikiria Omog. Kitampa fursa. Tutamuona Mkude mpya. Tutamuona Dynamo midfield anaweza kufanya tackling akaja akazima. Tunataka midfield yule ambaye nadhani labda tukimuondolea hiyo labda inaweza kumsaidia kumrudisha katika fomu yake zaidi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.